Nadhani tunafahamiana.
Tuko hapa maeneo ya nyuma ya kituo cha polisi Mpanda. Ndio tunataka tuanze. Kwa sababu tujaingia ni bado itakuwa nzuri.
Mwambie asogee mbele kidogo, asogee mbele hapo.
Wakati sogea mbele kidogo, ndio.
Magari nayo marefu.
Hapa kanyaga hapa.
Lakini magari matatu tumeona kidogo yana hitilafu. Tumefanya zoezi hili la ukaguzi wa magari ya shule, lengo kubwa kubwa sana kuhakikisha kwamba magari hayo yanatoa huduma ambayo iliyo salama, watu wanakuwa na uhakika kwamba watoto wao wanapotumia magari haya kwenda na kurudi kutoka shule wanakuwa katika hali ya usalama. Kwa hivyo kabla shule hazijafunguliwa, tumetaka kujiridhisha kwamba hayo magari yatakapoanza kutoa huduma ya utoaji wa usafiri kwa wanafunzi wetu, maanake kwamba yanakuwa katika hali salama, yanawafikisha vijana wetu shuleni na kuwarudisha majumbani kwao katika hali ya salama. Na lengo jingine ni kutaka kujiridhisha kwamba wamiliki wa magari hayo, je, wamejihakikishia kabisa kwamba taratibu zote za kisheria, leseni za kuwaruhusu kubeba wanafunzi, ajira kwa madereva, kwa sababu tunataka madereva wanaotoa huduma hii ni wale ambao wenye sifa, ni wale ambao wana leseni zinazo madaraja yao yanawaruhusu kuendesha magari kama haya. Kwa hivyo hapo tumejiridhisha na bado tunaendelea kwa wale ambao hawajaleta leo, wachache waliobaki, tunaendelea na zoezi hilo kesho. Kwa hivyo niwaombe sana wamiliki wengine ambao hawajaleta magari yao kwa ajili ya zoezi hili walete. Lakini pia nitoe tahadhari kwenu nyinyi madereva na makondakta kufuata na kuzingatia sheria, taratibu na kanuni zote za usalama barabarani. Moja, kuna desturi ya kujaza watoto sana kwenye magari. Hilo tutaendelea kulichunguza na dereva au kondakta atakayewajaza wanafunzi kupita kiasi ambacho kinatakiwa kwenye gari, hatutashindwa kuchukua hatua. Kwa hiyo zingatieni sana haya. Katika siku za nyuma tumeweza kuona kwenye mikoa jirani magari yanapata ajali. Sasa unakuja kuhesabu watoto waliokuwa ndani ni kinyume na taratibu au leseni iliyowaruhusu, sababu watu wa bima wakiona kwamba inakuwaje gari ambalo la watu 30 au 31 lilibeba watu 50 au 45, inakuwa tatizo sasa kwa mmiliki kulipa fidia kwa namna nyingine na usumbufu kwa wahusika waliopata matatizo. Kwa hivyo niendelee kusema tu kwamba madereva wetu kwa kweli KATAVI naijua madereva wengi ni wasikivu. Hata mwaka jana wakati tunafanya ukaguzi hatujapata tukio lolote kwa madereva wa magari ya shule wakapata ajali. Lakini magari matatu tumeona kidogo yana hitilafu ambayo tumetoa maagizo kwamba yale manati yamefungwa fungwa chini na nini hatutaki. Kwa hivyo wanakwenda kurekebisha na yatakuja kukaguliwa tena. Lakini nisisitize tu tena kwamba kwenye magari haya lazima pawe na patron na matron, kwa sababu wanabeba watoto wote wa jinsia zote mbili, wa kiume na wa kike. Sasa wanapohitaji msaada, kama ni watoto wa kiume basi wanakutana na yule patron ambaye yupo kwa ajili hiyo, lakini kama mtoto wa kike anapata tatizo, matron lazima anawasaidia. Kwa hiyo msisitizo huo pia kwamba lazima kwenye gari pawe na mwalimu wa kike au mhudumu wa kike na mhudumu wa kiume kwa ajili ya kuwasaidia watoto. Kwa hivyo haya magari matatu ambayo Tumebaini kwamba yana hitilafu kidogo, tumetoa siku ya leo na kesho Jumamosi tunahitaji tena kufanya ukaguzi na mkaguzi atakuwa yupo tayari kwa ajili ya kufanya. Kwa hivyo niendelee kuwaomba madereva tuzingatie hizo nguzo tano za udereva wa kujihami ili watoto wetu ambao ni taifa la kesho, kwa sababu tunasema taifa lenye watoto, maana kwamba tunaweka akiba ya viongozi wetu wa baadaye, si ndivyo? Kwa hivyo ili taifa letu la kesho liweze kuendelea kupata huduma za usafiri, lakini waende shuleni wakapate elimu tunayotarajia kupata ili waweze kulitumikia taifa hapo baadaye. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba madereva mtazingatia hayo.